Alexander TV for professional update.
Kuhusiana kuoa enu yinga bino to lusuku tilo kwanza lusuku lwa asata nungi cha machi.
Kama kawaida Damari, mimi bana sijakubali. Kwa maana tayari nishaangalia mke wako ni mkali sana. Tena sana ni mkali sana. Kwa nini umefikia kuchukua mke mzuri sana? Kifupi wewe ni msanii hapa kwetu na unakubalika. Kivyangu mimi najisikia kama umewapiga wasanii wengine chini.
Mke wangu kwani ni mzuri tena sana. Mke wangu ni chuma.
Umejitahidi brazo, umejitahidi.
Kwanza ni mtu ambaye ana manjonjo, hana kiburi, hana nini. Kwanza ni mtu ambaye alio na ubora ulio kamilifu. Na anaheshima na hana kiburi, yani hii ni mpole mtaratibu sana. Kwanza ndani Hana tusi yeyote.
Sifa zote, hana tusi, hana tusi mke wako. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe. Kwa siku ya leo nawaletea taarifa kali sana. Nafikiri Andrew Friendboy nifanikisha kupiga naye mastori na aliweza kutuahidi ya kuwa siku ya tatu ataweza kuchukua mke, na tuliweza kufika maeneo ya kwao na tuliweza kupata taarifa kama na hiyo ya kuwa Andrew ameweza kuchukua mke. Sina mengi, nafikiri tuweze kupiga na mama yake mastori kidogo ili tufahamu mengi zaidi. Acha niendelee sasa huko. Sasa hizi mama.
Salama.
Habari za siku?
Nzuri.
Nafikiri Andrew tulifanikiwa kupiga naye mastori na aliweza kutuahidia kuwa siku ya tatu atachukua mke, na tuliweza kusikia hizo tetesi ya kuwa Andrew ameweza kuchukua mke, na tukaona sio mbaya, labda tuweze kuja kuhakikisha kwa mama yake ni kweli Andrew amechukua mke.
Anonge seba ni kelele ke taarifa yake seba ni kelele. Mesi na kilo seba otlo o ya bana ba ke achi.
Ndio.
Ichola no mbusuku na saimo. Wachongea ke acha chotocha oi kakandelali ole. Nesi kelele ni emocho au ile mbushamo nayo. Nantocha ele ente mwashi to anda ele e. Nene ele cho ubwe. Au to amu mbambula ne. A o wake ya nyata nyata o. Ashimote njamo mwana wa bine wa machi. Na mwana wa machi ene kolo amone ona alonjwa ta ochu mwana wa machi ta amone. Nte mwashi to anda kabisa. Te mwana washi to anda na eta bibyo bichuta tole na mombileza. Ambele tatolo ni matatolo. Oyo enda londo to atelitsi bana bene. Uto atelitsi. Ni kyo banya kyo andele ni kyo base kyo andele. Nenyo to atelitsi alo no suku. Ndio kyo mwana ayoto. Na imana awo ni yana ni numpatela ole numbusuku ntema andutelo ani na londe o onjela. Ya wola no sisa chose cha chiula. Anga chana kibuhula. Nkyanga kyanga masachibele. Yake acha chumbula nwe baula andela cha amona wa bene tashili ulumanda. Imana o mane na ke muyo tola ke mona bene bichuno tatule na kuiseele. Ayo ndalo ndo tendele ona bene. Bichu tole bashojiweza. Ine nsiojiweza andele nsiojiweza tatuke ubana kuiseele. Ala bange bale monga bachule tui ananumbi tendi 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 tena ne mwaitanya saa chisa tu bino tusingila saa chinachi. Tana yotolwa mule ala le ano bamwene wabo mwana ngai bacho balonda bacho mpatila ano. Bibyo nalala mima luno usuku shalala. Nalala na midi midi ingela saa mwenje. Ini lala ingu shalala meso kabi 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 kabi. Mangu no chofungwa ye. Napika si twapika simu olo nge wa mfamilia atenda ye muyo tala mwana wa bene ta oli falanga. Mumu onda chofungwa ye bangwe. Akini bala bana ba machi babili batenda ai ane yawa ngabo ya bangwe nga ya bangwe ito amanya ai ane yao ta ele taya no ayo eto bakaji ola tunde watu bi anu.
Ndio.
Lakini bibi shalala kabisa imona shie tema pungufu manile ne momo shapata nalala mima imona uki mwana itila itendo. Andrea naye kwa elfu o na bana akiba na maelfu iko ewa ali 500 inachomba 500. Akini natangalwa meshe wi eta etendo acho na nyana kita tabwela nene mani muyenda mwana wa bene. Ne nalala mima lulu suku ata binu shasi bana lembe. Ima itendo ile yange telande ile ekwe na mona ine ntwa mubakani asiojiweza mbasi bale nkambini la asiojiweza wa kwanza. Sile naonge mwana andaliwa ne mwana.
Asante mama. Nafikiri kuna mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wa Andrew Friendboy. Unaweza kuambiaje mama?
Mashabiki maandele.
Na shukulu na mwana mwaola ano. Andelike chwenja nja ano shike omona emu yose yake utumi icha. Nambwile o uko chwenda nda bana biko cho enda enda uko ba maana beni. Akilo no suku bino enda shishukulu na mwana beni mwachola andela enda machi. Itaisa elela andela enda machi. Andela enda machi tatola tana emu yose tatole na shuka tatole na engo tatole na etu yaila. Ndeni selela ndibili mko chwenda nenu na bibi mwaul muetelewe makala mose mu mwatileche. Machi bachangana tala tana emu ito.
Ndio.
Newandele tale na shuka tale na ingo. Ila ile shanja tatole ne. Ndi na isa elela benu muetele na makala mose. Mumetele bobasha bose bona watele chaiwe obanda na wacho nkeni wainda.
Kwa maana mama nilikuwa fikiri labda sherehe itakuwa ni kubwa sana hapa ya mke wa Andrew kutoka nje mama.
Angaolana ni elo tango to chake acheko. Yakacha iyo elilo iyo no tocha. Ana acha na toche wandela shito mubula lusuku lola na inye.
Asante sana. Nafikiri watazamaji wa Alexander TV, tumeweza kuzungumza mengi na mama yake na Andrew, na ameweza kuomba msaada kwa kuwa Andrew amechukua mke lakini hana chochote na anahitaji mke wa Andrew Friendboy atoke vizuri, ya kuwe sherehe kubwa na kadhalika. Nafikiri kutakuwa mambo mengi sana kama mtakuwa mmetuma msaada, na nafikiri watu ni wengi wanamkubali Andrew Friendboy. Mtazamaji wa Alexander TV, hapa kwao na Andrew kuna wandugu tofauti tofauti, na tutapenda tuwafahamu kidogo na tusikie mawili matatu kutoka kwao. Brother. Sasa hizi brother.
Salama.
Labda una machache kidogo kwa ajili ya Andrew Friendboy kama wewe ndugu yake.
Mimi kama ndugu yake nimeshukuru kuona wasanii marafiki zake. Kweli ndugu yangu mdogo wangu amechukua mwanamke, lakini tunaomba kama nyinyi wa rafiki zake hatuna uwezo, lakini tunaomba mje mtusaidie kitu kimoja. Tuna huzuni, ndugu yangu hana shuka, hana chochote.
Ndio.
Unaona? Kufuatana na matatizo ambapo ilimtokea nyumbani. Lakini tulistuka jana usiku ndugu yangu akachukua mwanamke. Ule mwanamke kweli tulimpokea, kweli hana nguo. Ndugu yangu alikuwa na eko na suruali mbili. Mpaka sasa hivi anakuaga anapita tu kwa azima manguo anaenda kushuti. Unaona? Kweli mimi kama upande wangu nilikuwa napenda ule mwanamke arudie kwao, lakini haikuwezekana. Unaona, kama vile ndugu, lakini sisi tunalia kwamba hapana, kama vile wasanii warafiki zake mumsaidie mdogo wangu na ile sherehe ambapo Mungu anapangilia. Tunamiomba wasanii wote mukaribie tuwe pamoja, lakini naomba sana kufatana na uwezo ambapo tuko nao. Hatuna uwezo wowote.
Ndio.
Hatuna uwezo. Lakini tunaomba tu mtusaidie. Haya, asante.
Asante sana. Okay, nafikiri Andrew ameshafika na ndo mhusika, labda tupige naye mastori kidogo. Kwanza Andrew, naweza nikasema hongera sana mwanangu.
Asante kaka.
Tena hongera.
Asante.
Nafikiri imagine hapo nyuma tumepiga story kidogo na umeweza kutuahidi mashabiki, ukaambia mashabiki pamoja na sisi eti siku ya tatu nitachukua mke, na kweli umetimiza. Tena nasema hongera sana ndugu yangu.
Asante kabisa.
Okay, labda una chochote cha kuweza kuambia mashabiki kuhakikishia?
Kwanza asante sana kwa mashabiki. Mimi nilioa na kama nilikuwa na ahadi nitaoa Ijumatano nitaingiza mwanamke, nilala naingiza mwanamke Jumanne usiku na saa 4, saa 3, saa 4 zina saa 3 na saa 4.
Okay.
Ila ningeomba kwa mashabiki wote mnisaidie na waalika wasanii wote kwenye sherehe waje kwa sherehe ya mke wangu. Ila nimeoa sina msaada wote ule wa kufanya sherehe ya mke wangu. Kifupi ni kwamba ningeomba msaada mimi, mashabiki wangu wote walio huko ngazi za juu na wengine waliepo wanichangie msaada. Sina shuka, sina godoro na konda, lakini shia temo eto wala vile maneno numba tamulata emo na yote ngato na kamera bana bila anayeomba ile paka paka. Wenzangu hapo wanaoa, lakini Wana mwao mna masimenti, mna plafond, mna TV kubwa, mnanukia harufu ya perfume nzuri. Kwangu mimi nakaa kama kibanda cha nguruwe, kama nyumba njiwa. Ningeomba mnisaidie mimi na mimi nipate nafasi nionekane. Na pia kiatu, sina kiatu hapa. Na sina nguo ya kutoka na mke wangu, ningeomba msaada. Ningeomba kwa shukrani sana kwa mashabiki kama wakinisikia sana.
Okay. Umemaliza?
Sijamaliza. Kingine ningeongea ni kwamba watu ni wazuri, ni vizuri kukaa kwa upendo na kushirikiana, kwa sababu watu wakikaa kushirikiana upendo ndio jambo njema mbele ya Mwenyezi Mungu na unabarikiwa moja kwa moja. Thank you. Nimeshukuru sana nilivyooa. Walionicheka mimi wameaibika, wamezani mimi wamenikomoa, kumbe wamejikomoa wenyewe, lakini Mungu si Asumani. Nimeshukuru sana, Mungu amenisaidia sana. Asante.
Naona ni peace kali, demo wako ni peace kali wana. Umeoa mke mzuri sana eh? Unajitahidi sana wana. Eh?
Mke wangu ni chuma kabisa. Mke wangu ni chuma ambacho akinaga kutu. Hello su asu abana bene ayunda munda na bene. Yaani ningeshukuru sana washabiki, kwanza ni mmoja mkakaa mkaone mke wangu siku atakavyotoka. Hata na mimi na watangazaji wote nawapenda sana. Mfike, ila cha kwangu baba, naomba msaada nitoe kwenye aibu, niko kwenye aibu. Niko kwenye aibu sana. Kama venye walioambia aibu mimi mbembe nale bote nji nibo unaunda ndalo. Lazima waunde ndalo, tuunde ndalo sho oshibyalele nobe bakimbo chibachi ibope. Ona byala ndalo nankimbo chabe ube.
Okay, asante sana. Nafikiri mashabiki wa Alexander pamoja na mashabiki wa Andrew Friendboy mmeyasikia hayo machache, na nitapenda muweze kumsaidia Andrew Friendboy kwa maana nafikiri sherehe yake itakuwa ni kali kama mnamsaidia, lakini na nafikiri hata pia Alexander TV itatia mkono pale. Brother, neno la mwisho kwa mashabiki, lakini vile vile ni mkondo ule ule wa kuweza kuomba msaada.
Maneno yangu kwa washabiki ni kwamba mimi hapa nilipo sina simu, sina chochote kile, lakini wangenifanyia hivyo na Mungu naye atawatilia mkono mkubwa.
Asante sana.
Mbembe hata ni swala alisema kwamba mkono mtupu aulambwi au nolamba ole ndio hivyo. Kwani munisaidie.
Umeiomba hiyo kabisa.
Nimeomba.
Wakusaidia.
Ila mimi ningeomba kwa nyimbo ambayo ningeshindilia ni kwamba mauza uza mimi maskini sina chochote. Ila ningeomba msaada mnisaidie mimi. Ila nanyi siku moja Mungu pale palipokuja hako. Ila cho ile angize einge Mungu nise alama te Mungu ala la pale manga. Nashukuru manga, nashukuru sana.
Asante sana. Andrew. Sasa mimi bana sijakubali. Kwa maana tayari nishaangalia mke wako ni mkali sana. Tena sana ni mkali sana. Kwa nini umefikia kuchukua mke mzuri sana? Kifupi wewe ni msanii hapa kwetu na unakubalika. Kivyangu mimi najisikia kama umewapiga wasanii wengine chini. Unajua kuchagua. Umewapiga wasanii wengine chini. Kitu kama na hicho unaweza kuzungumziaje bwana?
Kwanza kwa kuoa kwanza ni jambo zuri sana. Mtu akikaa bila mwanamke kwanza ni tusi cha kwanza. Mtu anakuwa anadharauliwa, ashina ushina okacha cho okacha, ushina odharau cho odharau. Lakini hekima ni nzuri sana. Kwa hiyo kama umeoa baba, uwe na hekima na uwe na ustaarabu kwa watu wote, kwa sababu kwanza heshima ya mtu kabisa ni watoto. Na mimi naweza kushukuru sana kwa Bamrisho, hatakuja kwa kukamilisha tu kuongea mawili matatu, tukaongea naye kwa classical kwa na ubora uliothabiti.
Okay.
Asante sana.
Okay, sawa. Sasa napenda tugusie kwanza hapo. Unaoa mke mzuri sana na umepiga wasanii wengine chini. Hapo hapo napenda tuzungumzie mimi.
Hiyo ni kweli. Hapa mna msanii ambaye ana kituko, ana kidushisho kuliko
Kidushusho ndo bonge la demo au bonge la mke?
Bonge la demo.
Okay.
Maana unaona mwana mtu abela kongenda na wake mbola ele ya mikomba ya mamolo. Hochwale na ba eko wana. Kwa hiyo mimi ningetaka kwamba Kweli nashukuru sana kwanza mke wangu mlivyomtapa. Na mke wangu kweli ni mzuri tena sana. Mke wangu ni chuma.
Umejitahidi brother, umejitahidi.
Kwanza ni mtu ambaye hana manjonjo, hana kiburi, hana nini. Kwanza ni mtu ambaye alio na ubora ulio kamilifu. Na ana heshima na hana kiburi, yani hii ni mpole mtaratibu sana. Kwanza ndani hana tusi yeyote.
Sifa zote, hana tusi, hana tusi mke wako. Asante sana. Okay, tuendelee brother, tuendelee.
Kwa hiyo mimi sina cha kusema kingine, lakini ningesema kwa mkono wa Alexander, kama ndo Alexander.
Okay.
Kwa Grand huu nani Alexander TV. Nashukuru sana kwa Mungu akubariki sana. Na ningeshukuru sana na wewe ushiriki katika tamasha na huwa wa kwanza kwenye tamasha, na tuwe na ushirikiano kuanzia leo na hata pia bila tamasha tu tuendelee kuwa na ushirikiano. Na ningeshukuru sasa, mimi ni wa kwanza kumpenda Alexander kuanzia 2008 2009. Ndio.
Okay. Wandugu watazamaji, na mimi nataka nichomeke kitu kuhusiana na alichokifanya ndugu yangu Andrew Friendboy. So Andrew, hongera sana. Ya, mimi ni fans wako mkubwa, kwa majina naitwa Bamrisho. Pia nilitaka kuongelea kuhusu swala la mke wako na wewe. Hilo usijali sana. I think siku hiyo Bamrisho Classic Beauty itahusika na urembo wote, na wewe pia uje utengenezwe ofisini kwetu, tunapatikana H ya 3 pale beside the hospital.
Kofi sana.
So nakuomba sana Andrew Friendboy, kama fans wako, Bamrisho anatoa hiyo pongezi na ofa kubwa ya kutengeneza mke wako, na hadi itakavyofika miezi miwili anakuja every weekend aende kutengeneza ofisini kwetu. Ya rangi nzuri, kucha nzuri, makeup kubwa, anasukwa vizuri, pia naona anasukwa vizuri, kila kitu. Okay, asante sana.
Asante sana.
Ndo Bamrisho, ndo Bamrisho.
Nashukuru sana. Naweza kushukuru sana kwa Mungu akubariki sana. Na nitakapokwenda kwa maisha mazuri, nitakapata maisha mazuri, nitakusaidia.
Asante.
No saidia yote vyao tata. Ato inge.
Makofi sana, makofi sana.
Nashukuru sana. Lakini nafikiri sina kingine cha kuongea. Nashukuru kwa watazamaji na wanaonisikia na wanaoniangalia.
Okay.
Thank you. Nashukuru sana.
Hongera sana kwa Bamrisho, ndo Bamrisho huyo. Kama mjampata Bamrisho, ndo Bamrisho huyo. Mkipenda shughuli zote zile za urembo, ndo Bamrisho mwenyewe. Nafikiri namba tutazitia kwa juu kidogo hapo mtaziona. Poa, patia watazamaji pamoja na mashabiki wako ngoma. Bonge la ngoma kidogo ni kama burudani tu hivi.
Daji daji tara chamana e ona wa memisenge o na moe. Daji daji tara chamana e ona wa eto senge onyatana e. Nala bilese bilese nala bilese. Kebalala e nala bilese bilese nala bilese.
Tumeka bikwena kidogo hapo.
Bila vikwana bila vikwana bila vikwana. Bila vikwana bila vikwana bila vikwana. Nakumbuka sana wimbo wangu naupenda sana. Asante watangazaji.
Okay.
Thank you. Mungu awabariki.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV, kwa majina yetu MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Nafikiri kwa siku ya leo tulikuwa na Andrew Friendboy, tumeweza kupiga mawili matatu na kuna changamoto kidogo Andrew ameweza kunipatia hapa. Amesema kuwa mimi ni Mwaga Sombe. Kwa hiyo mimi nimemwaga sombe, yeye atamwaga ugali. Eti mimi ni mtu wa SS.
Asante sana. Mungu akubariki.
Okay. Nyuma kamera ni mwenetu Okay, nani huyo?
Alexander TV. Mtoto wa mama.
Nyuma kamera ni mwanetu Picheni. Bye bye.
Nilikuwa nishasahau jina lake.
Okay.
Thank you.
Alexander TV for professional update.